Ambayo ni upotevuni. Lakini iko njia ambayo ni nyembamba mno. Hii njia imesonga miba, michongoma, na vilima, vichuguu, na wengi hawaioni. Sio tu kwamba hawapiti, lakini hawaioni hiyo njia. Amen. Tuko mchana wa leo kukueleza njia iliyopana, tuko pia kukueleza njia iliyosonga ni ipi. Haleluya. Haleluya. Hakuna kitu ambacho shetani anachukia kama akikuona unaijua njia iliyo nyembamba, alafu licha ya kuijua kwamba unapita kwenye hiyo njia, umechagua kuiendea hiyo njia nyembamba iliyosonga ambayo mwisho wake ni kwenye uzima, njia ambayo inakupeleka kwenye uzima. Hakuna kitu ambacho shetani anachukia kama hicho. Lakini mbaya zaidi, hakuna anachochukia kama wewe umtawale. Kumbuka kwenye Mwanzo 1:26 hadi 28, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale, akatawale, akatawale huyu mtu, akatiishe. Na maana atiishe mapepo, tiishe wachawi, tiishe majini, tiishe nguvu za giza. Huyu mtu ina maana arusherushe kichurachura, amrusherushe shetani, amkalie, amkanyage chini, amweke chini shetani. Hakuna kitu ambacho shetani hakitaki kama hicho, kwamba mwanadamu awe juu yake, kwamba mwanadamu awe juu yake, ammiliki, amkanyage ye chini, amtawale, amrushe rushe. Hakuna kitu ambacho shetani anachukia kama hicho. Kwa hiyo shetani anachofanya kwa mwanadamu ni tamaa tu. Uongo huo ndio unaomfanya shetani aweze kummiliki mwanadamu, na ndicho anachofanya. Lakini sio tu kummiliki, kumpeleka upotovuni, kumpeleka mautini, kumpeleka kwenye njia ya mauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho shetani anakichukia kama uone mwanadamu akimmiliki, akimtawala, akimkanyaga chini, akimpita pita na namna zote ambazo tumepewa. Angalia Yeremia 1:10 anasema, nimekuweka wewe uwe juu ya falme zote, nimekuweka uwe juu ya mataifa yote, nimekuweka uweze kung'oa, uweze kuwabomoa, uweze kuwaharibu, uweze kuangamiza. Uwezo huo tunapewa na Bwana. Amen. Lakini shetani badala ya kung'olewa yeye, badala ya kuharibiwa yeye, sikiliza jinsi gani amekuharibu wewe na nyumba yako, ameharibu wewe na familia yako, ameharibu afya yako, ameharibu uchumi wako, ameharibu furaha yako, ameharibu elimu yako, ameharibu, ameharibu, na mpaka sasa amekuharibu kabisa. Haleluya, haleluya. Hamna njia nyingine. Mwanzo 1:26 hadi 28. Ni kweli kabisa, Mungu si mtu, si muongo. Mungu ni mwaminifu na milele ni mwaminifu. Amen. Ila sisi tumekosa uaminifu kwa Mungu tangu Adamu na Hawa. Haleluya. Shetani kwenye Mwanzo 3:6 alimtamanisha Eva, na hata leo ndivyo anavyoendelea kutamanisha, na ndivyo shetani anavyojipatia uweza wa kumiliki mwanadamu kwa tamaa zake anazotamanishwa, akavutwa na hizo tamaa, kutamani njia pana, kutamani njia ambayo mwisho wake inampelekea mauti yake mwenyewe na nyumba yake. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya Matangini. Haleluya mchana wa leo. Haleluya, kila alichokiumba ni kikamilifu kabisa.
Amen.
Kinapendeza kabisa. Ni kitakatifu, kinafaa, kimebarikiwa. Akaumba akabariki. Akaumba akasema ni vema sana.
Amen.
Akaumba kina uzima ndani yake. Akaumba, tazama ulivyoumbwa mwanadamu, ni mfano wake mwenyewe, ni hakika, ni sura yake, na umebarikiwa sana. Laana unayoiona ni tamaa, ni hila, ni uongo wa shetani kuhakikisha kwamba yeye aliyelaaniwa Anaweka laana juu yako ili akae laana iwe juu yako, ina maana shetani yuko juu yako. Laana juu ya watoto wako, ina maana shetani yuko juu ya watoto wako. Laana iko juu ya kazi zako na kile unachotia kufanya, kwa sababu shetani yuko juu ya hizo kazi. Laana, laana ni mlaaniwa, ni shetani. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ni kwa sababu ya mwanadamu hataki njia nyembamba, hataki kuiona. Hata kama akisikia anajifanya asikii, na masikio yake kayaziba, hakubali kusikia. Lakini mchana wa leo Bwana asema, kula Gombo nenda waambie. Nasi tunaitwa Gombo Maranatha, nasi tumekuja kulinena. Ikiwa utasikia au hautasikia, lakini hii ndiyo kweli, na hii kweli ndiyo itakayokuweka huru mbali na kukaliwa, mbali na kumilikiwa, mbali na kuatamiwa na shetani. Kweli pekee. Haleluya, haleluya. Matangini, sikia vile ambavyo shetani anakutamanisha, ukaona hata nywele ambazo Mungu aliziumba kwa mfano wa sura yake, ukaona kwamba wigi, rasta vina thamani ya kukufanya wewe uwe mzuri. Tayari umeshaharibu sana hapo. Yaani shetani ameshakupata sana, kwamba wigi lina heshima kuliko nywele ambazo Mungu aliziumba, kwamba rasta zina heshima, zinakufaa wewe uonekane mzuri kuliko vile ambavyo Mungu alikuumba. Tayari shetani kakuweza sana, yuko kichwani kwako hata sasa, kakupata sana, kwamba ukadharau nywele ambazo Mungu aliziumba akazibarikia, zinakuwa, ndio maana zinakatwa, zina uzima. Rasta, wigi halina uzima. Umeona zinarefuka, zinaongezeka, hakuna uhai humo, hakuna uhai, ni uongo. Kwa hiyo wewe unapoamini huo uongo, ameshakuweza. Hiyo ni njia pana, na wengi wanadanganyika wakiona kwamba ni wazuri, uzuri unaofanywa na rasta, kazi ya mikono ya wanadamu na sio kazi ya Mungu. Umemdharau sana Mungu, umemwona kama mwanadamu mwenzio, kwamba unaweza kumlinganisha kazi anayofanya mwanadamu na Mungu, kwamba kazi za mwanadamu ni zaidi, kwamba zilizofanyika na mikono ya wanadamu ni bora, ni heshima kwako ukawa nazo kichwani na sio zile ambazo Mungu alizifanya.
Amen.
Amekuweza, ameshakamata. Na hiyo ndio njia mpana ambayo wengi wanaendelea kupita huko, wakiamini ndivyo wanapendeza. Na gharama fikia, Mungu hajatuumba sisi kuingia gharama, na unazigharimia sana, na wakati mwingine kila weekend zinakupa adhabu pia, hata kutokuosha kichwa, na wakati mwingine hata unanuka hicho kichwa, unawashwa. Hayo yote ni mateso ya shetani, ili tu kwamba uonekane mzuri kwa uongo wa shetani. Hiyo njia pana hiyo inakupeleka mwisho wake, ina adhabu yake. Haleluya! Unagharimia leo na gharama yake utaikuta kesho zaidi. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Haleluya! Haleluya! Kwamba kucha ambazo Mungu aliziumba ukaziona hizo hazina uzuri kwako, ukazithaminisha na kile ambacho mwanadamu amekitengeneza, kwamba zile kucha ambazo Mungu aliziumba zenye uhai zinameumbwa kwa neno hizo, ndio maana zinaongezeka, zinakatwa, zina uzima, zina neno, na neno ni hai, lina uzima. Kwa hiyo unaposhindwa kuthaminisha hizo, ukaweka za kutengeneza za mwanadamu, tena bado zinaendelea kung'ong'oa hata kucha zako, tayari umeshakamatwa mikono yako. Ni laana tupu kwenye mikono yako, maana hata hujui hata hizo rangi unazoweka. Haleluya, haleluya. Kile ambacho nadhani kwamba unafanya katika namna ambayo unamrekebisha Mungu, umetafuta mauti yako mwenyewe, umetafuta na kumleta shetani mwenyewe, unamleta nyumbani mwako mwenyewe, kwenye mwili wako mwenyewe, kwenye kazi zako mwenyewe. Kila Kinachofanyika ambacho kinamletea Mungu huzuni, kinamtoa Mungu kwenye nafasi ya heshima, ya uumbaji, ya uthamani. Badala ya kumshukuru, unapaswa kila siku mshukuru. Unapaswa kila saa ujikague, alafu mwambie Mungu, hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mkuu, hakika wewe kazi zako hazina makosa, haujawahi kupungua. Tukuze kwa vile alivyokuumba, tukuze kwa kila kiungo alichokiweka. Wako wengine walemavu wa mikono, wako wengine walemavu wa ndimi, wako wengine walemavu wa masikio, wako wengine walemavu wa macho, wako wengine walemavu wa masikio. Haleluya! Umeumbwa katika uzuri. Huo uzuri unapaswa kumsifu Mungu. Mwambie mimi ni nani? Hata huo uzima wa kunyanyuka sasa hivi, hata huo uzima wa kusikia sauti hii, inapaswa kumtukuza Mungu. Mwambie Mungu, mimi ni nani? Wangapi wamelala nyumbani Bwana? Wangapi hawezi hata kunyanyua huo mguu Bwana? Wewe umepewa kunyanyua mguu, alafu unanyanyua kwenda kumkosoa Mungu. Ni njia pana unaitengeneza na mwisho wake ni upotovuni. Ni njia ya aibu kwako mwenyewe na ni laana juu yako mwenyewe. Shetani anasema kabisa kuna Ufunuo 12, anajua anao wakati mchache. Anapambana kweli kweli, anapambana akumiliki leo, lakini mbaya zaidi akumiliki kule kwenye moto wa milele. Yeye hajapewa nafasi ya kuomba msamaha, hana nafasi kule mbinguni, alishaipoteza. Lakini mimi na wewe tuna nafasi mbinguni. Leo hii unayo nafasi ndugu yangu, unayo nafasi dada, unayo nafasi mama, unayo nafasi kijana, unayo nafasi kule mbinguni. Ni leo, ni leo. Utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Hatukuja na kitu, hatutaondoka na kitu. Utaua, kujua mapenzi ya Mungu, kumheshimu Mungu, kumwishia Mungu. Mungu anataka nini kwako zaidi ya kumcha katika haki na utakatifu na unyenyekevu? Ndicho anachotafuta kwako. Mheshimu, mpende, mwabudu. Angalia watu walikuwa nakufa miaka 900, lakini kadiri siku zinavyoenda hata miaka 90 tu, yaani sehemu ya 10 ya miaka waliokuwa naishi wale wa kwanza imezidi kukatika. Kwa nini hata miaka ya kuishi imezidi kupungua? Maovu na kumkosoa Mungu kadiri kunavyoongezeka ndivyo Mungu anavyozidi kufarakana. Na shetani anachotafuta kila siku ni kubuni na kubuni na kubuni. Kila siku mavumbuzi mapya anayamwaga juu ya dunia ili wanadamu na tamaa zao wakimbizane nao, na katika kukimbilia hayo waendelee kupoteza uhusiano na ushirika na Mungu. Lakini mchana wa leo tunakuambia chagua njia nyembamba. Haleluya. Chagua njia nyembamba. Wanaoiona ni wachache. Sisi tumeiona, ndio maana tunasema kweli yote. Hiyo kweli itakuweka huru. Kwanza hauna gharama, kwa sababu Mungu hakuja kukupa uishi maisha ya kuteseka na kusumbuka. Mwingine anayekusuka mwenyewe, yeye mwenyewe na mapepo na majini ya kutosha, alafu unakaa chini yake na kusuka mchana kutwa. Ukitoka hapo kwa kuongezea mzigo wa ngapi? Umekuja na machache, utaondoka sasa na ya kutosha mengine. Bwana Yesu Kristo anasema nataka uchague njia nyembamba, maana hujui hata kesho. Uliozaliwa nao wangapi wamelambwa na hii dunia? Wangapi wamemezwa na hii ardhi? Wangapi umewashuhudia wakienda ukiwafukiwa kwenye 6 kwa 6? Wangapi watoto? Wangapi vijana? Wangapi wanawake kwa wanaume? Na unajuaje Yesu anarudi? Utakuwa wapi? Shetani kazi yake ni kutamanisha. Akikutamanisha na nyusi, akiona haitoshi anakuambia ongeza rangi. Akiona haitoshi anakuambia ongeza na kifua. Akiona utoshi ongeza na mapaja, ongeza na matako, ongeza na haya. Na watu wanazidi kuharibu, kuharibu, kuharibu. Ni tamaa juu ya tamaa juu ya tamaa, kupenda njia ambayo ni pana, njia ambayo mwisho wake ni upotovu. Lakini mchana wa leo hili ni shauri langu kwako ndugu yangu, naposikia, heshimu vile ambavyo Mungu amekuumba, maana hakuna kingine ambacho Mungu anataka kwako zaidi ya kumcha yeye, kwenda mbele zake kwa unyenyekevu.
Kuja na kitu, hatutaondoka na kitu. Wengi tu wazuri kuliko wewe, wengi tu handsome kuliko wewe, wengi tu matajiri, nyumba zao zimeachwa na wao wenyewe wako wameshatafunwa na funza. Haleluya. Fikiria hata sasa hivi umewahi kutafakari? Hebu fumba macho alafu tafakari hili kwamba sasa hivi unazimishwa hiyo pumzi pap, watoto wanabakiaje? Hiyo nyumba inakuwaje ambayo umeishughulikia sana kwa akili na ufahamu na nguvu, hukupumzika na mali zako zote na huo uzuri wenyewe, alafu funza tu anaisha kutafuna uzuri ambao uliugharamia ukijua kwamba unagharamia uzuri, kumbe unapishana kushoto kulia na Mungu. Huo uzuri siku hiyo utakapoenda, Mungu atakwambia sikukuleta hivyo. Ninajua niliumba mzungu na nywele ndefu, najua niliumba Mwarabu kwa kusudi na Mchina, na kila mmoja niliweka kama maua ili napoangalia nijisifu utofauti wa ua hili jeupe na hili jekundu na hili la njano na hili na hili na hili, lakini wewe ukalazimisha kubadilisha ili tu kwamba uoneshe kwamba wewe ni bora na unajua kuliko mimi. Usipishane na Mungu leo. Haleluya. Usipishane na Mungu leo. Kazi yake Mungu amefanya katika uzuri na utakatifu na imebarikiwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo tumekuja Matangini. Popote pale ulipo, wakati ni huu, na hili ni neno la uzima kwako. Walio wake wanaijua sauti yake, wanaisikia, wanaifuata. Hii ni sauti yako na Mungu na mbingu na malaika wanashuhudia, na ile siku utasimama wewe na yeye kuitolea hesabu hii sauti unaisikia leo na kuipuzia. Wako waliompuzia Nuhu wakati anatengeneza safina, wakamdharau sana sana, dakika ilipofika hawakuwa na uzuru. Haleluya. Haleluya. Bwana anasema sauti yake ya upole na mkono wake umenyoshwa kwako ya kuvuta leo. Njoo kwa Bwana. Yesu aliniita, njoo, raha iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu, nilikwenda kwake mara sana, nilichoka nikapata kwake raha na furaha tena. Chagua leo kutokupishana na Mungu aliyekuumba. Hii nchi ni ya kwake. Umekuja hapa utarudisha mahesabu. Umepewa nafasi na muda huu, kuna vitu umetumwa. Usipomjua, usiposikia sauti yake, wewe utahangaika sana, utafanya mambo mengi ambayo yatakugharimu kesho yako. Siku hiyo mbele zake utasimama wewe na yeye. Atakuambia hivi, nilikutuma hiki, nilikuleta uniharibie uumbaji wangu huu, nilikutuma na haya, mbona umeacha ya kwangu ukayafanya ya kwako? Haleluya.
Amen.
Basi kwa wewe ambaye umesikia sauti hii, kama ulivyosikia ni Mathayo 7:13-14 kwamba ni vema leo chagua njia nyembamba. Hii njia imesonga. Kusonga kwake ni kule kuhakikisha kwamba zile tamaa za shetani na udanganyifu wake unashinda, na hauwezi kushinda usipokuwa na yeye.
Amen.
Haleluya. Yesu anasema mimi nimeshinda ulimwengu na ninyi mtashinda. Kwake tunashinda na tuna furaha na tuna amani. Duniani giza, lakini tukimtazama yeye ni jua, anatuangazia giza letu. Haleluya. Hii ni tenzi ya 41 mchana wa leo. Ndugu, mchana wa leo tunasema kwamba tuna safari ya mbinguni. Kama una safari ya mbinguni, basi najua kuna namna moja au nyingine tumemkosea sana, tumeharibu sana uumbaji wake, Tumeharibu sana vile ambavyo Mungu alituleta, alituweka, tumevuruga kabisa. Tunayo nafasi tena, kwa maana hii nafasi Mungu anaposema ni kwa sababu anatuvuta, upendo wake unatuvuta karibu tena. Yesu alikuja kutupatanisha. Haleluya. Anasema hakuja kuhukumu, alikuja kuokoa. Kwa hiyo muda huu sio wa hukumu. Iko siku ya hukumu ambao wewe pia utatakiwa kutoa hesabu ya haya unayoyasikia na yale yote uliyoyatenda ambayo yanapingana na yeye. Amen.
Amen.
Popote pale ulipo ndugu, tenda kuomba hii sala. Wewe wajua jinsi gani njia zako na jinsi gani umetembea katika hatua zako, jinsi gani umebadilisha uumbaji. Yamkini hata rangi ulionayo sio hiyo, yamkini hata nywele ulizonazo sio hizo, yamkini hata kucha sio hizo, yamkini hata hayo mahipsi sio hayo, yamkini hata kifua, yamkini hadi nyusi na chochote. Mungu anataka kuridhika kwa sababu alivyotuumba, ametuumba huu mwili wenyewe ni ibada tosha, ni mahubiri tosha ya kazi ambayo Mungu aliumba, ni uumbaji wake, nasi tumeumbwa kumwabudu. Kila kiungo chetu kimwabudu, kirudishe heshima. Kinachofanyika kwenye mwili wetu ni utukufu wake. Wengine mpaka vipandikizi, kwamba ubadilishe ratiba ya Mungu. Wewe una hekima kuliko Mungu aliyeweka kila kitu kwa mpangilio wake. Basi siku hiyo isipokuja, isije ikakujia kabla ya haya hujayabadilisha leo. Wakati uliokubalika ni sasa. Ndugu, naomba ufuatishe sala hii tangini kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Sema: Mungu Baba, katika ukuu na uweza wa jina la Yesu, asante kwa kunipenda, asante kwa kuwa umesema nami ile kweli yote, na hili neno lako nimelisikia mchana wa leo, na kushukuru kwa ajili ya siku ya leo ya 26 mwezi wa 7 2026, kwamba umenijilia kwa kuwa umenijua ili kuniokoa na njia za mauti. Nisamehe e Bwana, nihurumie e Bwana, nirehemu e Bwana, kwa kuwa ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa upendo. Katika pendo la mwanao Yesu Kristo uliyemtoa kwa ajili ya maovu na makosa, katika kila nilichoharibu, kila njia yote ambayo nimetembea, e Bwana mabwana, ile njia pana na upotevu, na kwamba nimeyatenda yote ya kunipeleka kuzimu, nilistahili hukumu, lakini rehema zako ni nyingi na Bwana upendo wako ni mkuu. Naomba unisamehe, naomba unisafishe, naomba unitakase, naomba unifutie jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Nipe neema ya kuanza upya, nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie kujua na kuiona hiyo njia nyembamba ambao wanaiona ni wachache katika wachache hao, na mimi niwe mmojawapo, ili nikaishie kwenye uzima wako. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, nipe nguvu, neema ya kutembea kwenye hiyo njia kwa msaada wako. Nipe nguvu na unishike kwa mkono wako, nisiingie kwenye tamaa na udanganyifu na upotovu wowote wa dunia hii, lakini nipe neema ya kushinda majaribu na kusimama katika njia kuu, katika hukumu nikaweze kusimama kwa jina la Yesu. Asante kwa kuwa umefanya, katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu aliniita njoo duniani giza, ukinitazama nuru takung'arizia. Nilikwenda kwake mara yeye jua langu ni kila wakati, mwanga safarini mwangu. Nami nitaenda kukuombea kwa wewe ambaye Umefuatisha sala hii. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ndiye unayejua moyo wa kila mmoja aliyesikia na kwa uaminifu akanyenyekea, akakubali kutembea kwenye njia yako ili kwenda kwenye njia ya uzima. Mchana wa leo namsogeza kwako madhara yote ya njia ya upotofu alioenda katika ufahamu, moyo, akili, nia, fikra, umeniweka leo kuyang'oa, nami nayang'oa hata madhara yake na magonjwa na mauti na uharibifu, na ng'oa na laana zote kwenye mikono, kwenye nia, kwenye kizazi, kwenye ndoa, na ng'oa na kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa damu Yesu. Na mtenga na kuzimu, na mtenga na njia za upotofu, na komoa miguu yake na hatua zake na zileta kwako. Yesu ndiye njia, kweli na uzima, akatembee siku zote katika njia hiyo kwa neema ya msalaba, katika jina la Yesu, amen. Haleluya.
Amen.
Sikia amina huko inatoka huko amina. Na kama hajasikia amina imetokea huko.
Nimewasikia watoto.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na kila sababu ya kumrudishia Bwana Yesu Kristo utukufu na heshima.
Amen.
Tupo hapa jioni ya leo Gombo Maranatha Church. Tunamtukuza Bwana wetu Yesu Kristo kwa neema yake na upendo wake.
Amen.
Hatupo mbali na mahali hapa kanisa la Gombo Maranatha. Unaponyosha na hii njia utakutana na bango lililoandikwa Gombo Maranatha Church. Karibu tujumuike pamoja kwa ibada njema neno la Mungu la kweli lisilokoshiwa kila Jumapili hii kuanzia saa 3 kamili za asubuhi mpaka pale saa 8 kamili za mchana. Karibu tujumuike pamoja.
Amen.
Yupo Yesu Kristo aliye hai awezaye kufanya na kutenda pasina maji wala mafuta isipokuwa kwa jina lake Yesu Kristo pekee.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Tupo hapa leo kuipeleka injili ya kweli kwa watu wote wakapate kuokolewa na kulikiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa watu wa mataifa yote katika sayari ya dunia. Tusome kitabu cha Wagalatia. Naona mnagafirika kidogo. Ilikuwa mwanzo inaitwa Gombo Gambus Consultants, sasa hivi inaitwa Gombo Maranatha. Ni hilo hilo, lakini tu jina ndo pekee lilibadilika, lakini kanisa ni hilo hilo. Gombo Gambus ndo Gombo Maranatha.
Amen.
Kwa hiyo isiwachanganye. Wagalatia sura ya kwanza anzia mstari wa 4 na kuendelea pale. Msomaji atanisomea hapa. Wagalatia sura ya kwanza anzia mstari wa 4.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu wa Galatia 1 mstari wa 4.
Anzia tatu.
Nitasoma katika jina la Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu.
Ndio.
Utukufu na yeye milele na milele. Amina.
Endelea.
Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Ndio.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo nilowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea na alaaniwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnaona ni kwa namna gani ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alijitoa nafsi yake kwa kila mwenye pumzi katika sayari dunia.
Amen.
Akajitoa yeye kwa ajili ya uokovu wa watu wote katika dunia hii kwa habari ya dhambi.
Amen.
Na anakuita popote pale ulipo ya kwamba hakuna haja leo hii kupokea injili zingine ambazo hazina utukufu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na staajabu ya kwamba mmeiacha injili hii ya kweli ya Bwana isiyoghoshiwa na mmekimbilia injili za miujiza.
Amina.
Leo watu wameamua kufuata injili za miujiza kuliko kumtafuta Mungu. Wanavitaka vya Yesu, lakini Yesu mwenyewe hawamtaki, wanamsukumia yote duniani. Amerika ya Kati, Amerika Kusini, tunahubiri iliyo kweli kupitia platform zetu, kwa mfano kama YouTube, Instagram, Facebook, Gombo Maranatha Media. Tunaipeleka injili kwa watu wote duniani wapate kuishi hiyo kweli. Na wewe kama upo katika kanisa la maji na mafuta, ondoka katika hilo kanisa. Kwa sababu hatujaona kwenye Biblia Yesu akirudia muujiza. Wapo watu waliambiwa nenda umepokea, lakini leo mpo katika miujiza hiyo hiyo. Ndio maana hamwezi kuomba hata dakika 5. Tatizo kidogo tu, maji mafuta, maji mafuta, vitambaa, chumvi. Injili ya wapi? Wakati jina la Yesu pekee amesema kwenye Matendo ya Mitume 4:12, hakuna jina jingine lituwezalo kutuokoa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Hasa hivyo vitu vinatoka wapi? Huo ni uganga. Huo ni uganga wa kutegemea vitu visaidizi na kuacha kuitegemea jina la Yesu. Leo naomba utoke na ubadilike katika jina la Yesu.
Amen.
Kama unatumikia na umenaswa uko kachomoke katika jina la Yesu. Tafuta mtumishi wa kweli wa Mungu anayehubiri kweli, na utakuwa na uhakika kuingia mbinguni kwa Baba, kuliko kupenda vitu vya dunia hii, mali za dunia hii, injili ya dunia hii ambayo haikupeleki popote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutasoma Thesalonike sura ile ya 5. Lakini kabla sijaanza, naomba niendelee na hii Wagalatia sura ya 3 kidogo niguse. Roho Bwana aniongoza hapa. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza na Roho mnataka kukamilisha katika mwili. Mtumishi, unahubiri mambo makali sana. Hii ndiyo injili inayopaswa kuhubiriwa kwa watu wote duniani. Hakuna mtu ambaye atasema sijasikia injili.
Amen. Amen.
Kila mtu atahukumiwa.
Amen.
Pengine unasema mimi nimemwamini Bwana Yesu Kristo, nimeamua kubadilika na nimeamua kumuishi Yesu. Lakini watu wa mataifa wakikutazama wewe uliyeokoka na watu ambao hawajaokoka wanakuona ni kama wao, kwa sababu una rasta kama zao, unavaa suruali kama wao, unavaa vitopu kama wao, unavaa vimini kama wao. Unasemaje? Na unasuka rasta kama wao. Mwanaume unasukaje rasta? Unaweka kipini mtoto wa kiume.
Mungu atusaidie.
Unasema ni usasa. Toka huko katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa umekamatwa na mitandao ya kijamii, umelala na wasanii, utoke katika jina la Yesu leo huko wapo kukamata.
Amen.
Iwe katika miziki ama lifestyle ya maisha, ukatoke.
Amen.
Yesu Kristo anakualika jioni ya leo, ipo nafasi ya kutubu na ukageuka kuja kwa Yesu Kristo, atakupokea mtumishi wa Bwana.
Amen.
Bado hujachelewa, ingalikuwa bado unapumua, kuna nafasi ya kutubu na kuelekea katika njia ya kweli na uzima ambaye ni Yesu Kristo pekee.
Amen.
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 Tuendelea na Thesalonike sura ya 5. Anzia mstari wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kwa jina la Yesu. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Hakuna utakayeambiwa kwamba leo ndo siku hiyo ya Bwana. Itakuja kama mwivi.
Amen.
Amen. Endelea.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Ndiyo.
Bali ninyi ndugu, hamo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi.
Ndio.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si watu wa usiku wala wa giza.
Ndio.
Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walala usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku.
Ndio.
Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu.
Amen.
Kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nizungumze na mtu mmoja popote pale anaponisikia, aliyepata nafasi ya kusikiliza. Niwaambie ya kwamba watumishi wa Mungu popote pale mlipo, mnaosema ni Wakristo na mmeokoka na mnamfuata huyu Yesu, mnajua nini maana ya neno Wakristo? Je, kweli mnaishi sawa sawa hilo neno la Wakristo? Mbona upendo kwenu umepoa? Mbona kuna unafiki? Mbona kuna matendo yasiyofaa yanafanyika huko kwa Wakristo wa leo? Mbona tunashangaa hata na watu wa kipagani na mataifa? Watu wanatushangaa hawa ni Wakristo. Ukisoma vizuri kwenye Matendo ya Mitume pale, kutokana walivyokuwa wanafanya mambo shirika, uweza na nguvu ya Roho Mungu ilikuwa inatenda kazi ndani yao, watu wakasema hawa ni Wakristo. Lakini leo hii Wakristo ni sawa na watu wa mapagani tu, kwa sababu wanaishi kama watu wa dunia hii. Ndio watu waliopotoka, ni watu ambao hawamjui Mungu. Wengine wanasema ni kama maamuma. Leo hii kuwasimamisha mtumishi wa Mungu anasema mimi ni Mkristo, lakini ukimwambia nitafutie hata haya moja ya Biblia unitajie nasemaje, hajui. Lakini mziki wa Diamond au wa nani anaujua mwanzo mpaka Ufunuo.
Mungu atusaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ajabu atakuwa kama mwivi. Hiyo mwizi, yani manake kwamba haina siku wala saa wala dakika. Leo hii mnasikia matetesi ya vita huko duniani, ni maandalio tu ya ujio wa kwake Bwana Yesu Kristo. Mnaona vita inakuwa kubwa leo, migogoro, taifa ndio kupigana taifa jingine na mambo fanana hayo yanaendelea. Nikwambie ndio mwanzo wa utungu. Yesu Kristo yu njiani anarudi. Ni vyema leo kama kubadilika na kumfuata Yesu.
Amen. Amen.
Hakuna sababu ya kuendelea kuvishikilia vitu vya dunia hii.
Amina, amina.
Amesema mtafute kwanza ufalme wa mbinguni na vingine mtazidishiwa.
Amen.
Utakapoamua kumtafuta Yesu Kristo kwanza, yajayo atawabarikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusema mstari ule wa 9 ya kwamba kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha, kwamba twalala. Tafsiri ya kukesha sio kukaa usiku tu macho, maana yake ni kuwa wakati wote upo katika hali ya utayari.
Amen.
Ndiyo maana halisi ya kukesha, upo katika hali ya utayari.
Amina.
Je, mtumishi wa Bwana upo katika hali ya utayari hata leo? Ikitokea leo umetokea leo umefariki au umeondoka katika hii dunia, una uhakika wa kwenda wapi? Ukitazama matendo yako tu unajua unakwenda wapi? Muonekano wako, lugha yako, matamshi yako, mwenendo wako, hali ya kimaisha, namna unavyotafuta kipato chako, je, kina nafasi? Mungu ana nafasi gani hapo katika hicho? Ama upo katika hali ya upotofu unasema nakwenda na wakati. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba Bwana akusaidie uweze kutoka na kuacha ikiwa unaishi katika hayo maisha. Amen. Ndugu na wasii, waonyeni wale wasiokaa katika utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenzie mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifurahini kila jambo jema na kwa ninyi na kwa watu wote. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msizimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya. Watumishi wa Bwana, msitweze unabii. Nikwambie, kokote pale ulipo mtumishi wa Bwana, kuna nafasi leo ya kutubu.
Pengine umeishi unasema baba yangu na mama yangu walisali katika kanisa hili lenye mapokeo ya kidunia. Toka huko, Yesu Kristo anakuita jioni ya leo. Anakualika uache namna ya dunia hii utoke. Ondoka katika mataifa yaliyoendekeza dini zaidi kuliko Yesu. Ondoka kwenye mataifa, ondoka katika makanisa ya kidini. Tafute Yesu. Na wewe ikiwa una imani tofauti na hii, karibu, Yesu Kristo anakualika, hujachelewa. Haijalishi kuna mambo mangapi umefanya katika hii dunia yaliyo maovu, Kristo ni mwingi wa rehema. Amesema ataturehemu na kutusamehe. Nami nakualika popote pale ulipo, mtumishi wa Bwana, ingalikuwa tupo eneo hili, unaona nafasi ya kugeuka na kuja kwa huyu Yesu. Anayesema vile vyote vya dunia atakubarikia ikiwa utaamua kumtafuta yeye katika roho na kweli. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nazungumza na vijana, wa baba, wa mama, watoto na watu wote wa kila kabila na kila jamaa katika taifa zima la Tanzania. Tupo katika nyakati za hatari zaidi. Hakuna muda wa kumtafuta Mungu kama huu uliopo sasa.
Amina.
Hakuna muda wa kukesha na kuamua kutafuta Mungu katika muda uliopo leo, kwa kuwa tupo nyakati za hatari kuliko mnavyofikiria.
Amina. Amen.
Wewe endelea kujirusha, endelea kula maisha, lakini nikwambia kwamba shimo la jehanamu inakusubiri kama utaamua kugeuka na kutubu. Kuna siku utasimamishwa katika kiti, utasimamishwa katika hukumu, utaambiwa unakumbuka watumishi wa Mungu walikuja wakahubiri Injili katika eneo hili, unakumbuka? Lakini utasema hakuna tena nafasi kwa sababu huna tena uhai wakati huo. Utakumbuka huyu. Kwa hiyo kumbuka nafasi hii na uanze kutubu, na naomba katika toba hii ukalifuatishe popote pale ulipo na ukapate kutubu na kugeuka kwa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, hakika mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Naomba rehema juu ya watu wa mji huu, naomba rehema juu ya vijana, juu ya mama, juu ya wazee, watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila bara. Ninatubu nikiomba rehema juu yao Bwana, kwa rehemu na kuwasamehe Bwana kwa dini zao, imani zao, naomba rehema juu yao Bwana Yesu Kristo, ukarehemu na kuwasamehe. Juu ya vijana wote, juu ya wamama, juu ya wazee, ninatubu nikiomba rehema juu yako Bwana Yesu Kristo, rehema zako na msamaha. Yamkini walikamatwa na mapokeo ya kidunia hii, walikamatwa na mitume na manabii wa uongo, yamkini walikamatwa na mafundisho ya potovu. Kristo, ninaomba rehema juu yao, ukawarehemu na kuwasamehe, na ukawawezeshe kuweza kutoka kuitafuta iliyo kweli yako, injili yako ya kweli isiyoghoshiwa, injili yako Bwana Yesu Kristo ile ya kweli na ya haki, nao wakaishi katika hiyo kweli na kutafuta katika roho na kweli. Bwana Yesu Kristo, inakuja mbele zako majira haya katika jina lako Yesu Kristo. Naomba ikiwa kuna yeyote amekamatwa, amefungwa, amenasa kwenye mashimo, wala hapana anayesema rudisha, kwa Hesabu na 2:22 akatoke kwa hao mitume na manabii huko kuzimu, vifungo vya kiukoo, vya kikabila, vya kijamaa, vya kitaifa vilivyomfunga na kumshikilia ashinde kuitafuta ile kweli yako. Alikamata uzao au tumbo lake likafungwa asipate kuzaa, alishikiliwa na magonjwa mbalimbali.